Mimi ni mama mjasiriamali, ninasuka mikeka, vikapu, nyungo na vitu vingine mbalimbali kama mafagio. Shida yetu au tatizo letu ni masoko. Bidhaa tunazosuka, tunafanya kazi ngumu sana, lakini kipato chake ni kidogo. Endapo tutapata masoko, watalii wanapokuja kutembelea wa nje na wa ndani, tutaongeza kipato cha kuwasomesha watoto wetu na kula sisi tupate milo ya mchana, milo mitatu yani kwa ujumla. Na sisi tunapofanya kazi hizo za mikono za kusuka mikeka, tunaongeza pia na pato la taifa. Jamani, wakina mama tunapaza sauti, mtusikilize jamani, mtupe misaada. Na shida yetu nyingine kubwa ni banda. Vitu vyetu tunapoviweka pale nje kwenye miti vinapauka, vinapoteza ule ubora. Lakini tungekuwa na banda, ule ubora usingepotea. Bidhaa zetu zingekuwa nzuri tu, na hata mtalii anapokuja ataona nzuri. Na swala lingine tulikuwa tunaomba labda hivi vitendea kazi tungesogezewa karibu kama shanga, tupate mabinding ili tuweze kuboresha utamaduni wetu, ili watalii wanapokuja wajue Tanzania ni Tanzania kweli.
Tunafanya kazi za ujasiriamali kwa kazi za mikono kutokana na minyaa ambayo tunayotengenezea, ambayo ndizo bidhaa zetu tunazozizalisha kutokana na kazi zetu za mikono. Kwa hiyo tunatumia muda mwingi kutengeneza hiyo bidhaa, lakini kutokana na kutengeneza kwa muda mwingi, kipato tunachokipata kwa ujumla hakikizi, kiko chini. Kwa hiyo tunaomba basi serikali yetu ikatuangalizia kwamba ni jinsi gani viwanda vyetu hivi tunavyovifanya kwa kazi ya mikono kupata namna angalau ya kututoa pale tulipo tukasogea mbele kidogo. Maana tusipowezeshwa, sisi tumejituma, tumefanya. Unajua kule kutii tu kwanza kuanza, nimechukua hatua ile ya kuanza chini, lakini kutoka pale chini nilipokuwa nimeanza kutembea. Ninaomba kuwezeshwa ili tupate soko linaloweza kuangalia kazi zetu zina, kwa sababu ni kazi ngumu. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie tupata masoko ambayo tutakayeweza kutoka pale tulipokuwa tuweze kwenda mbele. Ninashukuru sana kwa sababu Mheshimiwa Rais amesema kazi za mikono amezipa nafasi mbele. Maana pasipo yeye sisi hatungeweza, tungebakia kule kule chini. Ninajifunza mengi kutokana na wajasiriamali wengine ninaowaona hata kwenye taarifa za habari, wanavyoweza kupanda mbele kutoka pale walipokuwa chini hata kusogea mahali pa juu. Ni kwa sababu ya kuangaliwa na uongozi wetu ulioko juu. Lakini ombi langu kubwa sasa kutokana na kazi zetu hizi za mikono, tunachokiomba ni kuwezeshwa kupata masoko. Tukishapata masoko tutaweza kusogea mbele na kuondokana na umaskini ule uliokithiri, japo tulianza kuondoa sisi wenyewe, lakini basi tunaomba na tunafanya kazi ile ya ujasiriamali wa kazi za mikono ambayo tunayoifanya, tunaifanya haiko kwenye viwango, saa zingine haiko kwenye viwango vinavyohitajika. Basi naweza nikasema ni kwamba ni kwa sababu ya uhitaji. Ule uhitaji wetu wa kupata fedha. Angalia, nina watoto labda wawili shuleni, watatu. Wale watoto wanahitaji fedha, lakini nina kazi hii ninaitengeneza, na kwa sababu naitengeneza hii kazi, ninafanya haraka iwezekanavyo ili mimi nipate hela ya kumpa yule mtoto aende kufanya kile anachokihitaji kwa ajili ya shule na mambo mengine ya huku nyumbani. Lakini tukipata soko ambalo linalofaa kwa kutokana na uboreshaji ule wa kazi ile, kwa sababu ni ya taratibu, tukipata namna ya kuwezeshwa, tumetengeneza taratibu, tukienda tukauza, litakuwa na bei tofauti na ile tuliofanya kwa haraka. Kwa hiyo mimi ombi langu kwa niaba ya kikundi ni kutafuta serikali iangalie namna, hata nchi za nje kungekuwa na namna hata ya Tukatengeneza bidhaa zetu nzuri, halafu tukawa na namna hata ya kupelekwa kwenye makontena, na sisi tukapata watu wa nje, tukawa na mtu ambaye anayeweza kutusapoti, kututafutia masoko mpaka nje, tukawa na makontena na sisi tunajaza makontena tunauza, tutakuwa basi tumeshajiinua katika uchumi ambao serikali yetu iliona tokea mwanzo kwamba viwanda vidogo vidogo ndivyo vitakavyotuwezesha sisi wamama, na tuko tayari, tuna nia moja ya kufanya kazi, na ndio maana tumeanzisha hata hivyo vikundi.
Upatikanaji wa malighafi kiukweli tunapatia kwanza mbali, maeneo ya mbali, porini ambako kuna kuwaga na wanyama wakali. Kwa hiyo pia inatusababishia sisi tukihitaji kwenda huko porini, kwanza kabisa tuende kikundi kikubwa cha kina mama kwa ajili ya kuhofu hao wanyama wakali. Na lingine, kutokana na kuogopa wanyama wakali, tunaona bora tununue zile malighafi. Na hiyo pia inatukosti kwa sababu unakuta malighafi kama hiyo material kusukia sisi ambayo tunaita minyaa. Mnyaa mmoja utauziwa mpaka shilingi 200 mnyaa mmoja. Na inatakiwa minyaa 20 ndo usukie mkeka mmoja. Na hapo hapo bado utahitajika rangi. Rangi tunanunua rangi nne, rangi moja shilingi 500, rangi aina nne. Na katika hiyo minyaa 20 unasukia mkeka mmoja. Kwa hiyo unaona kwamba ni jinsi gani utanunua minyaa kwa shilingi 200 200 ambayo ni minyaa 20, alafu usukie mkeka mmoja bado umeweka rangi, alafu uje uuze labda kwa shilingi 5,000 mkeka mmoja. Na changamoto kubwa ni soko kiukweli, kwa sababu mikeka yetu huwa haipandi bei. Unaweza kuuza mkeka hamna bei ya kutabirika, 8,000, mteja mwingine analalamika anakuambia umpunguzie, unauza 7,000, 6,000. Kwa hiyo bei ya kanuni zaidi pia wamezoeaga ni shilingi 5,000. Kwa hiyo unakuta kwamba kabisa yule mjasiriamali faida anayepata pale kwenye ule mkeka kutoa na zile gharama za material unakuta ni faida kidogo.
Sisi kama taasisi tumeona kuna haja ya kuwasaidia kuwapatia elimu ya ujasiriamali ambayo inaweza kaongeza thamani ya bidhaa wanazotengeneza, hasa bidhaa za ukili kwa maana ya mikeka pamoja na vifaa kama vya bidhaa za mikeka na bila kusahau bidhaa zingine kama vikapu. Kwa hiyo kwa kuwapatia ujasiriamali huu inaweza ikawasaidia kuongeza thamani ya bidhaa zao, lakini pia kuongeza soko lao. Lakini sio tu soko ndani ya wilaya hii, lakini pia nje ya wilaya hii na mkoa huu wa Manyara. Eneo hili la Mdori ni eneo ambalo ndo lango kuu la kuingia hifadhi ya taifa ya Manyara kupitia lango la Magara. Kwa hiyo tunaamini kupitia bidhaa wanazotengeneza za mikeka, za vikapu na bidhaa zingine za vitu hivi vya ukili vinaweza vikaongeza kwa thamani yao, lakini pia ikaongezea kipato. Sisi kama taasisi tunawapongeza kwa kuanzisha vikundi. Kuna kikundi kama cha Msasani, kikundi kilichoanzishwa mwaka 1998 na ni kikundi ambacho ni kikongwe. Kwa sasa kina jumla ya memba 30 na wanajitahidi, wanazalisha sana bidhaa mbalimbali pamoja na kikundi cha Merinagu, lakini wanahitaji kupatiwa ubunifu mwingine ili waweze kutengeneza bidhaa zenye tija. Kwa hiyo tunaamini semina hii ambayo tumewapatia na zingine ambazo tutawapatia zitawasaidia wao kuongeza tija kwenye uzalishaji wa bidhaa zao, lakini pia na soko. Kama tulivyoona, eneo hili linazalisha bidhaa hizi ambazo ni asili ya eneo hili, lakini pia ni asili ya mkoa wetu huu wa Manyara. Kwa hiyo ni bidhaa ambazo maeneo mengine huwezi kuvipata, lakini kwa eneo hili inapatikana kwa wingi. Kwa hiyo tuna imani watanyanyuka na soko lao litakuwa kubwa, ili lengo liweze kufikiwa la wajasiriamali wadogo wadogo, kwa maana ya wajasiriamali walioungana kuunda vikundi, lakini pia kupitia ujasiriamali wao huu unaweza ukatoa ajira kwa vijana wengine, lakini pia sio vijana tu, pamoja na kina mama ambao wanaweza wakajikwamua kiuchumi na kuelekea ndoto ya serikali ya awamu ya tano ya Tanzania ya viwanda. Kwa hiyo tunaweza tukatengeneza viwanda vingi ambavyo wao wameanzisha kupitia shughuli zao za mikono. Mbali na changamoto walizonazo, lakini pia tutaendelea kuwasilisha changamoto hizi kwa uongozi wa kata, lakini pia uongozi wa wilaya, ili changamoto hizi ziweze kutatuliwa, zile ambazo zipo katika utatuzi, lakini zile changamoto ambazo ni upande wa semina, tutaendelea kuwapa semina mara kwa mara ili kuweza kuwasaidia kwenye kuongeza uzalishaji, lakini pia na thamani ya bidhaa zao. Kwa hiyo wanafanya kazi nzuri na tutaendelea kuwaunga mkono kwenye kuwapatia semina Kipindi kijacho, lakini pia semina zingine, sio tu kwenye utengenezaji wa mikeka na vikapu, lakini pia bidhaa zingine, ili tuweze kufikia lengo la kujiajiri wenyewe kutokana na rasilimali tulizokuwa nazo.
Changamoto la kupata sehemu ya banda, tumeshaanza jitihada kama serikali, na hapa karibuni watapata sehemu yao, tutawapa kama serikali ili waweze kuungana kwa pamoja na kuwa kitu kimoja na kuinua kipato chao.